Karibu sana msikilizaji au mtazamaji wangu. Hii ni OfficialKhudhey Pi Updates, sehemu pekee unapata taarifa za kina na sahihi kabisa kuhusu maendeleo ya Pi. Usisahau kusubscribe, kulike, kutoa maoni yako na kuwasha kengele notification ili usipitwe na habari muhimu zinazohusu safari ya Pi kuelekea Open Mainnet. Leo nimekuandalia habari kubwa na kipekee kabisa. Fast Track KYC. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Pi Network, tumeona hatua mpya ambayo inaleta mapinduzi katika mchakato wa utambulisho, yani KYC. Fast Track KYC imeanzishwa rasmi na inaleta faida kubwa kwa watumiaji wapya na hata wale ambao bado hawajaanza kutumia mfumo wa Pi. Kawaida ilibidi mtumiaji mpya akamilishe angalau vipindi 30 vya uchimbaji ili aweze kuomba KYC ya kawaida. Hii ilimaanisha kwamba kulikuwa na kuchelewa kati ya kujiunga na kuanza kushiriki kikamilifu kwenye mainnet ecosystem. Lakini sasa mambo yamebadilika. Kupitia Fast Track KYC kikwazo hicho kimeondolewa. Sasa hivi hata kama hujafikisha vipindi 30 vya uchimbaji au hata kama hujaanza kutumia kabisa, unaweza kupata nafasi ya kupitia mchakato wa mapema wa uthibitishaji wa utambulisho na kuamsha wallet yako ya mainnet mapema kuliko ilivyokuwa hapo awali. Ndio maana tunasema hii ni fursa ya pekee. Ukiwa pioneer mpya, utapata notification ndani ya Pi Wallet ikiwa unastahiki. Utakachofanya ni kuanza KYC yako na ukishaidhinishwa, unapata mara moja wallet yako ya mainnet ikiwa hai na tayari kwa matumizi. Lakini kumbuka kitu kimoja muhimu sana. Fast Track KYC haimaanishi mainnet migration moja kwa moja. Salio uliochimba bado halitohamishwa mpaka ukamilishe vigezo vya msingi kama vile kumaliza vipindi 30 vya uchimbaji na kufuata checklist ya mainnet inayojumuishwa KYC ya kawaida. Hivyo hii ni hatua ya kukupeleka karibu zaidi, lakini bado ni lazima ukamilishe safari kamili. Faida kubwa ya mfumo huu mpya ni kwamba mara tu wallet yako unapowashwa, unaweza kuanza kutumia Pi Apps, kushiriki kwenye biashara za ndani na pia kushiriki kwenye matukio mbalimbali ya mfumo wa ekolojia. Hii inapanua wigo wa matumizi mapema zaidi kwa watu wapya. Kwa upande wa usalama na viwango, hakuna upungufu. Fast Track KYC haimaanishi kwamba kila mtu atapita haraka tu bila kukaguzi. La hasha, mchakato huu unaweza kuwa hata mkali zaidi kuliko KYC ya kawaida kwa sababu unategemea teknolojia ya AI kufanya maamuzi ya moja kwa moja. Hivyo ubora unabaki pale pale, hakuna kuruhusu mianya ya udanganyifu. Kilichovutia zaidi ni kwamba hii teknolojia mpya ya Fast Track KYC inafanyika ndani ya mfumo wa Pi wenyewe. Hatumtegemei tena mtoa huduma wa tatu pekee kama Banxa. Banxa bado ipo kama njia moja ya kujiunga, lakini sasa Pi Network ina njia yake ya moja kwa moja kuthibitisha watumiaji wapya. Na kama hiyo haitoshi, hii ni hatua ya mwanzo tu. Teknolojia hii mpya itafanyiwa uchunguzi zaidi, marekebisho na uboreshaji kadri muda unavyokwenda. Lengo ni kwamba baadaye itachanganywa pia kwenye KYC ya kawaida ili kuharakisha mchakato mzima, kuondoa vizuizi vya migration na pia kupunguza mzigo wa kazi kwa validators wa KYC. Kwa mtazamo wa kimkakati, hii ni hatua kubwa kwa Pi Network. Tunajua moja ya changamoto kubwa kwenye dunia ya crypto ni suala la utambulisho. Sasa hivi miradi mingi ya blockchain imeanza kuunda mifumo mipya ambayo inajumuisha moja kwa moja utambulisho wa mtumiaji pamoja na kanuni za ufuatiaji wa sheria ndani ya blockchain. Hili pia linajitokeza kupitia viwango vipya kama ERC 3643 ambavyo vinaunganisha moja kwa moja identity na compliance kwenye tokeni. Lakini kumbuka, Pi ilianza safari hii miaka mingi kabla, na sasa tumefikia watu milioni 14.82 waliokwisha hamia na kuthibitishwa KYC kwenye mainnet ya Pi. Kwa hiyo ndugu zangu pioneers, Fast Track KYC sio tu kipengele kipya, bali ni alama ya mbele ya safari ya Pi kuhakikisha kila mtumiaji ni halisi, kila wallet ni ya mtu halisi, na mfumo mzima unakuwa salama, thabiti na wa kuaminika.
Na habari nyingine ya kufurahisha, sasa KYC inapatikana pia kwa watumiaji walioko Syria. Baada ya kufutwa kwa vikwazo vya Marekani kupitia Executive Order 14312, watu wa Syria sasa wanaweza kutumia huduma za KYC bila vikwazo vyovyote. Hii ni ishara nyingine ya jinsi Pi inavyopanua wigo wa ushiriki kwa dunia nzima. Kwa ujumla, Fast Track KYC inaleta mapinduzi makubwa. Inarahisisha maisha ya watumiaji wapya, inaleta washiriki zaidi mapema, inapanua ecosystem na kuimarisha hadhi ya Pi kama blockchain inayoongozwa na watu halisi, sio bot na sio fake account, bali jamii yenye nguvu na imani ya pamoja. Hii ndiyo habari kubwa ya leo, na hii ni OfficialKhudhey Pi Updates. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuandika maoni yako. Safari ya Pi inaendelea, na kumbuka, hii ni fursa ya kipekee ambayo dunia bado haijagundua kikamilifu. Asanteni sana kwa kutazama au kusikiliza, na tukutane tena kwenye update ijayo.